Muungwana, leo nina hadithi fupi ya kukusimulia, hadithi ambayo itabadilisha maisha yako. Hadithi hii tumeipa jina tukiita Usikate Tamaa. Wasiliana na wasambazaji wa hadithi za Abed bin Nasib kupitia 0625 9958 72, au kama una mkasa ungependa tuusimulie, unaweza kututumia kupitia email simulizimagazine@gmail.com. Najua unahisi ni mkosaji au una mikosi, na wakati mwingine pia marafiki wanakukatisha tamaa, wanakuambia kweli wewe huna bahati, hata hili pia limekupita. Ngoja nikwambie, hayo upitiayo kuna wanadamu wenzako yanawakuta makubwa kuliko hayo. Najua ushawahi pia kujiuliza, hivi kina nini kizazi cha ukoo wangu? Ukapindukia kabisa na kuona labda yanayokukuta ni laana za mababu zako na sasa unalipwa wewe. Una haki ya kudhani hayo, lakini tambua kila jambo lina kusudio nawe, na kusudio lake si hilo unalodhani kwamba umekuja ulimwenguni kuwasindikiza wengine. Kwa maana uhalisia wa mambo, hakuna msindikizaji wala mwongozaji katika huu ulimwengu, maana hii ni milki ya yule aliye juu pekee. Hebu leo nikusomee email tuliotumiwa na kijana ambaye kwa kupoteza maana halisi ya ukweli tunampachika jina na la kubuni na tunamuita Joseph. Joseph anasema yeye ni mtoto wa mwisho katika familia yake, aliyelelewa na mama tu. Josefu pia anasema mama yangu alinipenda sana, sikuwahi kudhani kama kuna maisha bila ya yeye, na kama yapo pia sikuwahi kujua yanaonekanaje. Mama alijitahidi kunipa kila kitu kilicho ndani ya uwezo wake, japo shughuli zake zilikuwa ni za kilimo mkoani Tanga. Nilishangaa sana kuona tunaishi katika maisha magumu vile, wakati kaka zangu wanaishi maisha ya kifahari jijini Dar es Salaam. Wakati huo nikiwa shule ya msingi. Naam, kwa hapa tu pia unaanza kupata picha na kuona wazi matarajio ya Josefu ni tofauti kabisa na maisha wanayoishi na mama yake katika kijiji cha Magoroto. Hii inamfanya aone yeye na mama yake hawastahiki kabisa kuishi hivi, bila ya kujua mpango wa Mungu wake ni upi kwake. Josefu anaendelea kusema, kuna siku nilimuuliza mama, mbona kaka hawaji wala hawatuletei vitu kutoka mjini mpaka mimi niende huko? Tena kwenda kwenyewe ni siku za likizo. Na ilipofika wakati huo wa likizo, Josefu anasema hakutamani hata kurudi, lakini ilimbidi na kurejeshwa huko au kurejea kijijini kwa ajili ya masomo kwake aliona ni kama ananyanyaswa. Basi mama yake alimtazama na kumwambia, huku ndiko alikotoka kaka zako, jifunze kupitia hayo. Wakati wako ukifika usisahau mwanangu, si kwamba kaka zako ametutupa, la, bali mji una mengi. Josefu anasema kufikia hapa mama yake alijitwika mzigo wa kuni kichwani, jembe lake mkononi, akiimba wimbo ule wa karudi baba mmoja kutoka safari ya mbali. Na alipofika sehemu kama mnazitaka mali kazitafuteni shambani, alirejea rejea mara nyingi mama yake Josefu. Maana kuu ya mama huyu kuuimba wimbo huu ilikuwa ni kumwambia mwanawe maisha mazuri si ya mjini tu. Josefu anatuambia kuna wakati kijiji hiki kiliingia ukame, njaa ikashika nafasi. Mama huyu wala hakuwatafuta wanawe waliopo mjini, bali siku moja mwanawe mmoja alikuja katika wakati ule wa njaa, wakati ambao kila mwanakijiji analia. Wakati mwingine wanakijiji hao waliishia kula matunda ya michikichi, yaani mawese, na kokwa zao zilizomo ndani ambazo aliziita mbese. Mwanawe huyu alivyorudi mjini aliagiza vyakula vya kutosha kwa mama yake. Ajabu sasa, mama huyu aligawa vyakula vile nusu kwa nusu, yaani mfano kilo 50 aliigawa ikabaki 25 kwake, na kuigawa nusu hiyo kwa wanakijiji wenzie.
Hali hii ilimkera sana Josefu, maana baada ya muda waliishiwa na chakula hiki na kumwambia mama, kwa nini unafanya hivi? Kaka wanajaribu kutusaidia na wao wanaigawa mali hii wanaotusaidia kama msaada wa msikiti au kanisa. Mama yake akamwambia, hivi mwanangu, unajisikiaje ukiwa umeshiba wakati mtoto wa jirani yako anakufa njaa? Josefu hakuwa na jibu la swali hili. Mama huyu alipitisha tabasamu alipomwona mwanawe amejiinamia. Kama tutawalea watoto wetu kwa moyo huu, basi taifa la Tanzania halitakuwa na mafisadi. Wale wanaozihujumu mali ya umma, wale wanaojilimbikizia mali kwa ubinafsi wao tu, kisha wakaishi maisha mazuri wao na watoto wao, wakati familia nyingine za Watanzania zikiendelea kuteseka na kuteketea. Hatimaye msimu huu wa njaa ulipita na kumwacha Josefu akiwa amejifunza mengi sana. Baada ya Josefu kumaliza elimu yake ya msingi, kaka yake mkubwa alikuja kuwachukua yeye na mama yake, akienda kujiandaa na masomo ya sekondari jijini Dar es Salaam. Lakini mama yake aliondoka kijijini hapa kwenda kuwasalimia wajukuu zake huko Dar es Salaam. Mwaka mmoja baadaye mama yake Joseph alifariki dunia. Iligundulika alikuwa na nimonia ya muda mrefu ambayo ilipasua mishipa yake ya kifua na kuifanya damu ikitiririka ndani kwa ndani. Ilikuwa huzuni kubwa sana katika familia hii. Siku tatu kabla ya mauti, Joseph anasema wakati wamekaa nje barazani siku hiyo, mama yake alimtazama na kusema, umefurahi sana, tuko mjini mwanangu, hapa na pale unakwenda kwa gari. Tulifurahi tukacheka kwa pamoja. Baada ya kucheka, alikilaza kichwa changu miguuni mwake. Nakumbuka ulikuwa ni mwaka 2000. Akasema, mwanangu, nikiondoka katika ulimwengu huu, tambua siku niliyokuzaa nilikuzaa peke yako, japo wapo waliokutangulia. Kumbuka asili yetu ni umasikini, hivyo maisha haya ya raha yakikutupa mkono ni sawa na kurudi katika asili yako, maana ulikuja ulimwenguni mikono mitupu na utaondoka pia katika ulimwengu huu mikono mitupu. Nitakuacha na wakati mgumu sana, lakini ngoja nikuambie kitu. Mara zote ulipouliza kuhusiana na baba yako nilikwambia kafa. Hapana, ni mzima wa afya, ila tuliachana, nilishindwa na ukewenza. Alitaka sana kukusaidia, alitaka sana kubaki na wewe, na alijitahidi sana kukuhudumia, lakini nilikataa msaada wake kwa machungu na ugomvi wetu. Lakini ugomvi wetu uache ubaki kwetu na usiingie katika maisha yako. Usiache kwenda kumtembelea. Haya yalikuwa ni maneno ya mwisho kabisa kabla ya mama huyu kuondoka katika hii dunia. Josefu anasema walisafirisha maiti na kuizika kijijini kwao Magoroto. Baada ya miaka miwili kupita, Josefu anasema wakati huo alikuwa kidato cha pili akiishi na kaka yake. Maneno maneno yalianza. Josefu anasema hapo sasa alianza kuambiwa hana akili, napoteza pesa bure. Lakini kaka, maneno haya hayakumuingia akilini. Lakini msemo wa Waswahili unasema wimbo mbaya uimbe mara kwa mara, mwisho utakuwa mzuri. Au kama unataka kumuua mbwa, basi mpe sifa mbaya. Sifa hiyo itawaingia wakazi wa mji huo, na mwisho watakwambia kwa nini usimuue? Acha niwaambie, siku moja nilienda kumtembelea dada yangu, shangazi kwa mjomba. Niliondoka kifua kikiwa kinaniuma sana. Niliporudi niliambiwa nikachote maji. Nikasema siwezi, kifua kinanibana. Yalikuwa ni masafa marefu kidogo kutoka alipokuwa akiishi Joseph na kaka yake mpaka wanapoyapata maji. Josefu aliomba tuifiche sehemu aliyokuwa anaishi na familia yake Dar es Salaam, kulinda familia yake na utambulisho wake, maana ikiwekwa wazi kila mtu atatambua. Basi aliposema hayo hayakumpendeza shemeji yake, lakini hakuwa na jinsi kumfurahisha shemeji yake huyo, maana asingeweza kwenda kukokota mkokoteni huo wa maji kwa siku hiyo kutokana na hali yake. Anachokumbuka zaidi ni kauli iliyomtoka shemeji yake aliposema utaona. Aliporudi kaka yake, hajui nini kilizungumzwa chumbani, lakini alimuona kaka yake akitoka chumbani akiwa amekasirika na kumwamuru aondoke nyumbani usiku wa saa 2 hivi. Tena akanyang'anywa kila kitu alichowahi kununuliwa. Josefu anasema iliniuma sana.
Niliondoka na nguo mbili tu nilizovaa na nyingine katika mfuko wa rambo. Nilihisi dunia inanielemea. Kubwa zaidi lililoniuma ni kipande cha nguo cha kitenge alichowahi kunirithisha mama yangu, lakini kwa vile gharama za ushoni zilitolewa na kaka yangu, pia nilinyang'anywa. Ilikuwa ni misiri ya maiti aliyevuliwa sanda moyoni mwangu, lakini sikuwa na nguvu wala jinsi ya kuizuia jambo hili. Nilishindwa kujua naelekea wapi. Kwa takribani saa 3 zilizopita nilikuwa nikitafakari. Mwishowe niliamua kuelekea kwa kaka yangu mdogo. Alisikitika sana. Hali yake haikuweza kunisomesha mimi na watoto wake. Hivyo ilinibidi kusaidia shughuli za nyumbani na kutafuta utaratibu mwingine wa kimaisha. Niliamua kuondoka Dar es Salaam na nikatokomea mbali kabisa. Sitaki kutaja jina. Nilipoelekea huko, nilifika, nilianza kuishi na mtu ambaye alikuwa akijuana na kaka Dar es Salaam. Nikaanza kujishughulisha na kazi ya unyozi. Nilijiendeleza kimasomo huku nikifanya kazi hii ya unyozi na kujilipia ada mpaka nikamaliza kidato cha 4. Kila siku nilikuwa nikisema, mama aliniandaa kupambana na amenilea katika njia hiyo. Naelewa sasa aliposema, siku na kuzaa nilikuzaa peke yako, japo kuna ndugu zako waliokutangulia. Sasa nilianza kuelewa msemo wa mama yangu. Stori ya kijana huyu ni ndefu sana, lakini kwa ufupi umetambua ya kwamba yale yote aliyopitia kijijini yalikuwa na makusudio kwa Mola wake, japo hakuyaona. Yalikuwa ni maandalizi kwake kuja kukabiliana na maisha haya. Kila aliloelezwa na mama yake lilikuwa likimwandaa. Hata mama yake hakujua kwamba mwanawe atapita katika haya. Huu ndio ukubwa wa yule aliyekuumba, yule aliyeumba mbingu na ardhi na kukufanya wewe kuwa mtawala juu ya ardhi, akakupa pumzi na uhai na akakukadiria pumzi hizo kwa muda gani utapumua na lini pumzi hizo zitafika hatima yake. Leo wakati Joseph ananitumia email hii, ananijuza ya kwamba ni mwandishi mkubwa tu hapa Tanzania na yuko mbioni kuanzisha taasisi yake ya kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Wazo hili linamjia kila akikumbuka kauli ya mama yake alipomwambia, unajisikiaje ukishiba wakati watoto wa jirani yako wanakufa na njaa? Tunatakiwa kuishi kwa upendo, wala usikate tamaa, wala usizani kujiua, kuukatisha uhai wako katika ulimwengu au kuto kusimama tena baada ya kudondoka ndio njia ya kutatua matatizo yako. Baada ya maisha haya ya dunia, yapo maisha ya akhera. Kila shida ya dunia ni ndogo kama punje ya ngano ukilinganisha na adhabu ya akhera. Kutoka sasa tambua kwamba mapito hayo ya tabu unayopita katika maisha na mahusiano ni kusudio la yule aliyeumba, na kuna njia anaitengeneza kwa ajili yako. Maana kila mlango uliofungwa, nyuma ya mlango huo kuna siri kubwa ambayo huenda mwenye nyumba anaitambua au asiitambue. Na kila mlango uliofungwa, basi kuna mlango mwingine unafunguliwa kwa ajili yako. Ndio maana wakasema aliyeumba amekukaribisha ugonge mlango wake, na anakuomba wewe umuombe katika kile unachokihitaji. Atakupa kwa njia moja ama nyingine. Kuchelewa kwake wakati mwingine ni kupenda kwake kuisikia sauti yako. Basi simama, sema sikati tamaa. Hadithi hii imesimuliwa na kuandikwa nami Abeid bin Nasib, ikitokana na historia ya kweli ya kijana mmoja aliyenitumia email na kunieleza. Niliona nina jambo la kushare na vijana wenzake kama nyinyi. Nina jambo la kushare na Watanzania. Nina jambo la kushare na wazazi, watambue ya kwamba tunapaswa kurudi kule kwenye maisha walioishi wazee wetu, maisha yasiokuwa na ubinafsi, maisha yenye kuridhika na kile walichonacho na wakipambana kukipata kile wanachoota kukipata. Asante kwa kunisikiliza, nikiwa na matumaini ya kwamba utakuwa umebadilisha mwelekeo. Unaweza ukatusimulia mikasa yako nasi tukaisimulia kwa jamii. Kumbuka pia unaweza kuwasiliana na wasambazaji wa simulizi za Abeid bin Nasib kwa namba 0625 99 5872.